Ambazo zinalikabili taifa, zinalikabili chama na wanachama wake. Hivyo kwa kuwa tumekaa muda mrefu sana tukiwa tunafuatilia kwa karibu sana mazingira halisi yaliyopelekea nchi yetu kufikia siasa za kikatili ambazo zinaendeshwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wazee wa Baraza la Wazee Chadema wanalaani vikali sana hatua zote ambazo zimejitokeza katika kuharibu mahusiano ya Watanzania, upendo wa Watanzania na haki pamoja na uhuru wa Watanzania. Taifa letu hakika kwa sasa linaumwa. Hatukutarajia taifa la Tanzania ambalo imekuwa kisiwa cha amani limekuwa taifa la kikatili, taifa lisilozingatia utu. Viongozi wa serikali wameona ni jambo la kawaida kufanya ukatili dhidi ya raia wema. Wahanga wakubwa katika ukatili huo ni viongozi, wanachama na wapenzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Baraza, kutokana na mazingira hayo na madhira yanayowakuta Chadema, leo Baraza la Wazee Kanda ya Pwani tumeamua tutoke hadharani na kukemea vikali sana dhidi ya ukatili, ukandamizaji, dhuluma ya haki na damu za wanachadema na Watanzania kwa ujumla. Baraza halitanyamaza. Baraza limesimama imara kukemea hali hiyo ili isiendelee kulichafua taifa letu. Kutokana na madhira hayo, mwenyekiti wa chama ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu yuko katika kuta za magereza. Hakuiba kitu cha mtu, hakudhulumu jasho la mtu, bali anapigania haki ya Watanzania, anapigania demokrasia. Hivyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia Baraza la Wazee leo tunatoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan kutoka hadharani, kwa kuwa yeye ndio mfariji mkuu wa nchi, kulieleza taifa kwa nini Watanzania wananyanyasika katika ardhi yao na nini hatua ambazo amezichukua ili kulinda haki, uhuru na demokrasia katika taifa la Tanzania. Baraza la Wazee hatutasita kukemea pale tunapoona hali ya taifa inateteleka. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mwenyekiti yuko ndani, na tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2025 Baraza la Wazee linawaagiza, linawaomba wananchi wote wapenda demokrasia, wapenda haki, kwa kuwa wamenyimwa fursa ya kumuona mwenyekiti wao magereza. Hivyo kutokana na hilo, kwa kuwa wanachama wana hamu na shauku ya kumuona mwenyekiti wao, tarehe 19 atakuwepo katika viwanja katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Baraza la Wazee BAZECHA linawaalika watu wote kwenda kumpa salamu, kumsalimia Mwenyekiti wa chama, mtetezi wa wanyonge, mpigania haki, ndugu Tundu Antipas Lissu katika mahakama ya Kisutu. Kwa kuwa wanachadema wamejitahidi kwa kila namna, viongozi wetu wamejitahidi kwa kila namna kwenda magereza ya Ukonga bila mafanikio, masharti yamekuwa magumu kumuona. Hivyo ni fursa pekee ambayo tarehe 19 wanachadema wote, wananchi wote wapenda haki, wapenda demokrasia wanaalikwa mahakama ya Kisutu kwenda kusikiliza kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wetu, ambao ni shauri la uhaini ambalo hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Hakika sisi kama wazee, baada ya kutafakari sana, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amepigwa risasi na kushambuliwa na watu eti hawajulikani. Uchunguzi mpaka leo nao haujulikani. Katika mazingira hayo, mashambulizi yale yalilenga kutwaa roho yake. Walipofeli na sasa wanafungua kesi, wanataka wamnyonge kwa kamba ili afe. Huo ni ukatili, tunapinga na tunalaani kwa nguvu zote. Hali ya kisiasa nchini. Baraza la Wazee tumefuatilia hali ya kisiasa nchini. Tumebaini viongozi wetu wa chama wanaendelea kusumbuliwa na serikali iliyoko madarakani. Wananyanyaswa katika kutekeleza majukumu yao. Hivyo baraza la wazee linaitaka serikali, linamtaka Rais Samia kuacha mara moja kushambulia viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Baraza la Wazee linamtaka Rais kuchukua hatua dhidi ya matukio yote ambayo yako kinyume na sheria na katiba za nchi. Baraza la Wazee linawapongeza viongozi wa chama walioko sasa, linawapongeza viongozi wote katika nchi nzima